Bwana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii. Kama ndo kwanza unaungana nasi, ni kukaribisha kubonyeza alama neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Bana, unaambiwa kwamba katika tamasha kubwa ambalo liliweza kufanyika huko nchini Marekani katika jiji la Miami, tamasha hili ambalo liliweza kuandaliwa na kampuni kubwa ya BET ambayo huwa inajihusisha na mambo ya kutoa tuzo kwa wasanii ambao wanafanya vizuri huko katika nchi ya Marekani na bara la Ulaya zima. So bwana, moja ya wasanii ambao waliweza kupata hafla ya kuweza kutumbuiza katika steji kubwa huko katika jiji la Miami ni msanii Chris Brown, akiwemo Zuchu, akiwemo wakina 50 Cent, Rihanna pamoja na kina Nicki Minaj. Wote hao walikuwepo huko katika tukio kubwa ambalo liliweza kufanyika usiku wa kuamkia jana huko katika jiji la Miami. Sasa bana, tunafahamu kwamba kwa sasa msanii Chris Brown pamoja na Zuchu wana mahusiano ya kimapenzi na wamekuwa famous sana huko katika jiji la Miami, nchi nzima ya Marekani wanafahamika. Na baadhi ya wasanii wa tayari wameshaanza kuitambua hii kapu mpya, kapu ya msanii Chris Brown pamoja na mpenzi wake Zuchu. Sasa bana, jana kuliweza kuhappen hilo tukio huko katika jiji la Miami, moja ya show ambayo ilikuwa ni kubwa sana na iliweza kulindima watu wengi sana kushuhudia hapo stejini kitu gani ambacho Zuchu atakifanya kwa mara ya kwanza kabisa akiwa na perform katika bonge moja la stage ambalo liliweza kuandaliwa katika hiyo show ya BET ambayo iliweza kufanyika usiku wa kuamkia jana. Sasa wakati Zuchu anaingia pamoja na madansa wake, bwana, huwezi amini Chris Brown alipomuona tu Zuchu aliweza kupanda kunyanyuka alipokuwa amekaa na kupanda katika steji kwa mbwembwe zaidi, huku akimfuata Zuchu akiwa anasheki, yani anadansi huyu msanii Chris Brown. Na alipofika stejini Zuchu na yeye aliweza kushtuka huku akiwa anamfuata, huku akiwa anakata kiuno akiwa anadansi. Ni moja ya tukio ambalo liliweza kuhappen sana huko katika jiji la Miami, tamasha kubwa ambalo liliweza kuandaliwa na watoaji wa tuzo za BET. So bana, kitu ambacho kilikuwa kili happen sana katika nchi ya Marekani, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa waliweza kumuona Zuchu akiwa stejini pamoja na msanii Chris Brown wakiwa wanatumbuiza, na moja ya ngoma ambayo Zuchu aliweza kuimba, na ngoma hii ni ile ngoma ambayo Zuchu aliweza kumshirikisha Chris Brown, ngoma ya My Baby, ndiyo ngoma ambayo waliweza kuiimba pale stejini wakiwa wana dance kwa pamoja, pamoja na madansa wa Zuchu kwa pembeni. Ni tukio ambalo liliweza kupendwa sana na wazungu wengi pamoja na watu ambao wanapatikana huko katika jiji la Miami kuweza kushuhudia kwa mara ya kwanza msanii Chris Brown akiimba na Zuchu pale stejini, na nyimbo ambayo ilikuwa pendwa sana, mashabiki waliweza kuiimba ni nyimbo mpya ya Zuchu ambayo aliweza kumshirikisha Chris Brown, nyimbo hiyo ya My Baby. My Baby ni nyimbo moja nzuri sana, hivi karibuni tu itakuwa release katika digital platform mbalimbali kuweza kuisikia hii ngoma. Ni ngoma moja nzuri sana ambayo Zuchu ameweza kumshirikisha kipenzi chake Chris Brown, na humo Zuchu ameweza kuimba Kiingereza tu, maneno mazuri ambayo kwa Kiingereza, maneno ya kimahaba ambayo kiukweli hiyo ni nyimbo nzuri sana ya msanii Zuchu pamoja na mpenzi wake Chris Brown. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza kutokea huko nchini Marekani katika tamasha kubwa ambalo liliweza kufanyika katika jiji la Miami, tamasha la utoaji tuzo za BET, na msanii Chris Brown pamoja na Zuchu waliweza kuwasha moto mkubwa hiyo siku ya tukio. Kila mmoja aliipenda hii show, hasa wasanii wakubwa ambao waliweza kupata wasaa kuweza kuitazama hii show huko katika jiji la Miami. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni mimi tu Bongo Mpya TV, niko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante.